Kuna vitu vya kujiridhisha. Unajua mimi kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, siwezi nikahukumu kwa maamuzi yake. Yeye alibeba watoto anaoamini ni watoto wake. Kwa mtoto wa Hamisa anaamini sio mtoto wake. Lakini kwa udhihirisho wa vipimo vya ofisa mkemia mkuu vinasaba vya mtoto, mara kwanza vilisema kwamba ni mtoto wake. Kwa Diamond anapasa elewe. Mimi nafikiri sababu ya Diamond kutomchukua mtoto ni kitendo cha yule mama yani Hamisa Mobetto kumpeleka mahakamani. Mimi nafikiri ndio uchungu alionao. Kwa nini mwanamke ambaye amesema amezaa na mimi ananipeleka mahakamani? Hili kitu ni kipi kilifanyika, tusifanyaje? Tusikimalize. Cha msingi tu Diamond nimwambie kwamba ghadhabu alionao yeye juu ya mwanamke ya Hamisa Mobetto kumpeleka labda mahakamani, na Hamisa Mobetto ilibidi afanye hivyo. Yamkini Diamond alikataa kwamba sio mtoto wangu, sio mimba yangu. Akamkataa Hamisa Mobetto.
Kuna watu wanaamini ya kwamba mtoto yoyote yule mara nyingi mwanamke ndo anafahamu ni nani, ndio maana akawa anahisi ya kwamba majibu aliyoyapata hayakuwa sahihi kwake, anahitaji waende nje ya Tanzania. Yeye lakini Diamond anahitaji waende nje ya Tanzania na Hamisa Mobetto akakataa pia. Kwa nini by the way, najua unasuluhisha ndoa nyingi sana, hili ungelisuluhishaje?
Jambo la msingi bado narudia kwamba unajua mambo ya familia ni makubwa sana. Haupasi kushauri kitu kwa haraka na kwa upendeo, kwa ushabiki. Sababu mchungaji Mashimo labda anampenda Diamond, labda anampenda labda Hamisa Mobetto, basi kama kwa upande mmoja. Narudia tena, ninachomuomba Diamond, yeye ameonekana kutokuridhishwa na majibu wapi ya huku, na mama ataenda aende nje ya nchi. Sasa Hamisa Mobetto naye ataaminije kule sasa kama wapimaji wa kule Diamond hajawatengeneza ama hajawapanga?
Kwa hiyo wote wanakuwa na wasiwasi, Diamond ana wasiwasi na Hamisa ana wasiwasi.
Kwa sababu kwa Diamond majibu akiamba sio mtoto wake, na atajipa nini kushangilia. Labda jambo la msingi kwani South Africa sana hata Kenya hapo
Sio lazima waende kule mbali.
sio lazima kule.
Diamond amesafiri kutoka Tanzania na kwenda Rwanda kwa ajili ya tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa kule na akafanikiwa kurudi na tuzo. Changamoto ni kwamba Watanzania wengi wanamlaumu kwa sababu hajambeba mtoto wa Hamisa Mobetto wakati amewabeba watoto wengine kuanzia mtoto wa Zari pia na mtoto wa Tanasha, na Tanasha alikuja mpaka Dar es Salaam. Hili jambo ungekuwa ni wewe unasimamia nafasi ya Diamond, ungelichukuliaje?
Namba moja, kwanza kuna vitu vya kujiridhisha. Unajua mimi kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, siwezi nikahukumu kwa maamuzi yake. Yeye alibeba watoto anaoamini ni watoto wake. Kwa mtoto wa Hamisa anaamini sio mtoto wake. Lakini kwa udhihirisho wa vipimo vya ofisa mkemia mkuu vinasaba vya mtoto, mara kwanza vilisema kwamba ni mtoto wake. Kwa Diamond anapasa elewe. Mimi nafikiri sababu ya Diamond kutomchukua mtoto ni kitendo cha yule mama yani Hamisa Mobetto kumpeleka mahakamani. Mimi nafikiri ndio uchungu alionao. Kwa nini mwanamke ambaye amesema amezaa na mimi ananipeleka mahakamani? Hili kitu ni kipi kilifanyika, tusifanyaje? Tusikimalize. Cha msingi tu Diamond nimwambie kwamba ghadhabu alionao yeye juu ya mwanamke ya Hamisa Mobetto kumpeleka labda mahakamani, na Hamisa Mobetto ilibidi afanye hivyo. Yamkini Diamond alikataa kwamba sio mtoto wangu, sio mimba yangu. Akamkataa Hamisa Mobetto.
Kuna watu wanaamini ya kwamba mtoto yoyote yule mara nyingi mwanamke ndo anafahamu ni nani, ndio maana akawa anahisi ya kwamba majibu aliyoyapata hayakuwa sahihi kwake, anahitaji waende nje ya Tanzania. Yeye lakini Diamond anahitaji waende nje ya Tanzania na Hamisa Mobetto akakataa pia. Kwa nini by the way, najua unasuluhisha ndoa nyingi sana, hili ungelisuluhishaje?
Jambo la msingi bado narudia kwamba unajua mambo ya familia ni makubwa sana. Haupasi kushauri kitu kwa haraka na kwa upendeo, kwa ushabiki. Sababu mchungaji Mashimo labda anampenda Diamond, labda anampenda labda Hamisa Mobetto, basi kama kwa upande mmoja. Narudia tena, ninachomuomba Diamond, yeye ameonekana kutokuridhishwa na majibu wapi ya huku, na mama ataenda aende nje ya nchi. Sasa Hamisa Mobetto naye Ataaminije kule sasa kama wapimaji wa kule Diamond hajawatengeneza ama hajawapanga?
Kwa hiyo wote wanakuwa na wasiwasi. Diamond ana wasiwasi na Hamisa ana wasiwasi.
Kwa sababu kwa Diamond amejibu kwamba sio mtoto wake na atajipa nini kushangilia. Labda jambo la msingi kwani South Africa sana hata Kenya hapo?
Sio lazima waende kule mbali.
Sio lazima kule. Na sidhani kama ofisi ya mkemia mkuu wa Dar es Salaam kama ina mashaka. Mimi nikwambie ukweli. Ninaijua vizuri ofisi ya mkemia mkuu. Wanapopimia vinasaba hivi, ninaijua vizuri sana. Kwanza ni waaminifu, si watu wa rushwa, si watu wa hongo, na wala si watu wa kutetea ili kumstiri mtu fulani. Nimwombe tu Diamond au majibu ya kubali. Na kama hajajiridhisha basi wakae mezani wazungumze.
Wazungumze.
Lakini sasa maisha ya hivi Diamond mwanamke wake ambaye atakuwa ni mwanamke wake wa maisha ni Zari tu. Huo ndio msomo wangu.
Kashaolewa lakini.
Kaolewa na nani?
Olewa na yule kijana.
Ulishuhudia ndoa yangu?
Tumeona amepost.
Jibu sio umeshuhudia ndoa yangu?
Tumeshuhudia kwa picha.
No, yule ameingia kwenye relation lile ili kumuonyesha Diamond kwamba bado anapendwa. Lakini ukweli mwanamume sahihi wa Zari ni Diamond na mke sahihi wa Diamond nani? Ni Zari. Hili hakuna mtu akulipinga, na Diamond hata kuja kufunga ndoa na mwanamke mwingine yote yule isipokuwa nani? Zari.
Uliwahi kutabiri kwamba Makonda atarudi, tukaona amerudi. Ukatabiri Simba ya kwamba watacheza, matokeo yakawa vile yalivyokuwa. Kwa hiyo na hili tuliingiza kwenye utabiri mtumishi,
Liingize kwenye utabiri, sababu utabiri bahati nzuri hili ni miaka sasa 5 na nizungumzia.
kwamba Diamond na Zari lazima wataishi pamoja.
Lipo na haliondoki no.
Bwana has_billion, hebu tuachane na hilo. By the way, ni kitu gani ambacho unahisi kinamfanya Diamond awe na Zari? Kitu gani ambacho unahisi kinawalazimisha wao kuwa pamoja, au ndo watoto?
Na sio watoto tu. Namba moja, Zari ni mwanamke anayejielewa, mwenye hekima, mwenye busara. Na niliwahi kuonana na Zari kwenye msiba wa mzee Mengi, nikasalimiana naye na nikamwambia you, umeelewa, ndio mke halali wa nani? Nilimwambia siku ile.
Akajibuje mzee wangu?
Na alitabasamu alifurahi. Lakini ukweli hata miaka ipite, Zari ni mke halali wa Diamond. Diamond ni malaya wa nani? Tunasubiri udhibitisho. Neno la nabii ni sheria. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna kulizuia, hakuna kulitengua. Ndivyo ilivyokuwa.
Sawa, tumezungumza mengi kuhusiana na entertainment. Natamani nikutoe huko nikulete kwenye siasa kidogo. Issue ya Makonda ambayo sasa hivi ndo gumzo mitandaoni. Najua pia umepata nafasi ya kuweza kuiona.
Nimeona sana, nimefuatilia sana, hata ule mkutano wa Nape Nnauye na wale wapinzani wengine nimefuatilia sana, nimeona.
Sawa. Kauli ya Nape Nnauye kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Kwanza kabisa sikuona sababu ya Nape Nnauye kumwambia Makonda mdogo wangu karibu sasa. Umeelewa? Yaani ni kama amemdefine kwa namna fulani, yani akamuona kaingia kwa bahati mbaya pale. Umeona? Sikuona sababu ya kumwambia mdogo wangu.
Okay. Kwa hiyo neno mdogo wangu ndio limeleta ukakasi.
Kwangu mimi ni ukakasi. Kwa nini asimwite siku yote mdogo wangu? Kuna kitu ndani yake pale.
Tuachane na mdogo wangu, kauli yake kwa ujumla.
Kauli yake mimi binafsi kwa yale maandiko yake pale, mimi kwa kweli Nape sio haya. Binafsi na Nape najua siafiki.
Hujafiki.
Ni kama vile kama vile ya kachuki fulani, ya majungu fulani fulani ndani yake hivi.
Okay.
Binafsi mimi kwa mtazamo wangu, na niliyoipima hiyo kauli ya Nape kama nabii wa Bwana, nilivyoipima si ya lengo jema kwa Makonda.
Sawa. Uongozi wa Makonda ambao utakuwa ni mpya sasa, tukiachana na uongozi ambao alikuwa nao zamani wa kuwa mkuu wa mkoa wa hili jiji la Dar es Salaam, tutauchukuliaje kwenye chama chetu?
Kwanza kabisa mimi nimefurahi, Chama cha Mapinduzi kinaenda kustawi, kinaenda kuwa na nguvu kubwa zaidi.
Na nimwambie Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba sasa ana haki ya kukaa akarelax, akaendelea kula bata Ikulu, na aendelee kufanya nini, kuendelea kwenda nchi mbalimbali kufanya kutafuta wawekezaji mara zaidi, kwa sababu amepata msemaji mzuri ambaye atasimama kwa ajili ya kumsimamia majukumu yake. Kwa sababu mimi Makonda anapokea nini? Lakini pia ombi moja ni muombe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni muombe pia hili. Hebu pia mwangalie DC alio sio hai. Na muombe tena Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, jicho lake limwangalie Sabaya. Ole Sabaya, limwangalie. Sabaya ni kijana mwenye uzalendo, amwangalie pia Sabaya, amrudishe Sabaya. Kingine amwangalie mtu mmoja Cyprian Msiba. Cyprian Msiba. Haya ni majembe. Namuomba sana Mheshimiwa Rais amwangalie Ole Sabaya. Sababu bado ni kijana mwenye uchungu na nchi yake, anayetamani kuitumikia nchi yake. Amwangalie Ally Hapi. Ally Hapi ni vijana wenye usubutu, wenye kubeba maagizo kuyasimamia. Mtu mwingine Cyprian Msiba ni Mtanzania mzalendo. Lakini vile vile tumwangalie mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa nani, alikuwa mkuu wa wilaya wa Longido, baadaye akaja kuwa mkuu wa wilaya wa huku kwa Ruwasa huku, wapi kwa Ruwasa huku? Kwa Ruwasa kusini wapi huku? Huku Arusha kama ndo kwa Ruwasa huku. Anaitwa nani yule Mwaisumbe? Mwaisumbe amwangalie. Lakini vile vile amwangalie aliyekuwa mkurugenzi wa NSSF. Hawa watu ni majembe. Hawa watu wamebeba nguvu ya siri. Mungu, yani naomba tu Mungu afanye kutambua hiyo thamani, awape nafasi watu hawa, awakumbuke. Ni watu wazuri. Yeah.
Shukrani sana kwa nafasi yako.
Asante, barikiwe sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na